Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Quran al-Karim, leo tunaingia Suratun Nur. Suratun Nur ni sura iliyoshuka Madina, Madania, ni sura ya Madina, na kama tulivyokwisha kusema huko nyuma kwamba sura zote na aya zote zimegawiwa katika ushukaji katika sehemu mbili tu, Maka na Madina. Lakini si maana yake kwamba ndio ukiambiwa imeshuka Madina maana yake ndio imeshuka Madina, au ukiambiwa imeshuka Maka maana yake imeshuka Maka. Napenda kukariri sana ile neno. Yawezekana sura ikawa imeshuka Maka lakini ikaitwa imeshuka Madina, na kinyume chake yawezekana ikashuka Madina ikaambiwa imeshuka Maka, na sura hivyo hivyo yawezekana imeshuka maeneo mengine sio Maka wala sio Madina, lakini ikapewa jina la Maka au Madina. Mgawanyo huu uligawanywa kwa mujibu wa vipindi vya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallama aliishi katika maisha yake katika utume sehemu mbili, aliishi Maka na Madina. Kwa hiyo zile aya zote au sura zote zilizoshuka kwa Mtume kipindi kile Mtume bado hajahama Maka kiukaazi, sura hizo ziliitwa zimeshuka Maka. Hata kama ilishuka Madina, pengine alikwenda Madina, pengine alikwenda Taif, pengine alikwenda Saif, alikwenda sehemu nyingine yote kute ikamshukia huko, lakini muda ule ambao Mtume bado alikuwa akiishi Maka, sura hizo zikaitwa zimeshuka wapi? Maka. Na kinyume chake zile sura na aya zilizoshuka kipindi Mtume ashahama Maka kimaisha anaishi Madina, hata kama zilimshukia akiwa Maka ziliitwa ni sura za Madina. Kwa mfano ile aya inayosema al-yauma akmaltu lakum dinakum, inaambiwa ni sura iliyo aya iliyoshuka Madina. Tupo pamoja eh? Tunaambiwa ni aya iliyoshuka wapi? Madina, lakini ni aya iliyoshuka Maka katika hijjatul wadai, Mtume akiwa Maka katika hija ya kuaga, ndio ilimshukia kule. Kwa utakuta ilishuka Maka lakini inaitwa aya imeshuka wapi? Madina, kwa sababu kipindi kile Mtume haishi Maka, anaishi Madina. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Haya. Kwa hiyo sura hii imeshuka Madina, na sura za Madina ndiyo sura zilizokuja na sheria, kwa maana humu kutakuwa na sheria. Sasa Allah inshallah atupe uhai na uzima, kwa sababu tafsiri hii tunayoitumia au sherhe hii ni sherhe ndogo na haikidhi haja, haikidhi haja, kwa sababu ndo kama tunakuta aya au sura za sheria, lakini tafsiri yetu hii tunayoitumia haikudili kwenye masuala ya nini, ya sheria. Kwa hiyo tumuombe Allah atupe uhai na uzima, tumalize tafsiri hii. Kimaliza inshallah tuje tuchukue tafsiri iliyokuwa inazungumzia na ayatul ahkami tu, ili tujue aya za hukumu ni zipi na zinafasiriwa vipi na watu wamepita mapito gani. Kwa hiyo sura hii imeshuka Madina, kutakuwa na sheria humu. Aya zake ni 64, ina aya 64. Na min makasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii au malengo makuu ya kushushwa hii sura. Kuna malengo mengi, lakini miongoni mwa hayo ad-da'watu ila ala al-ifafi wa himayati al-a'radi. Sura imeshuka ad-da'wa, kuwalingania watu au kuwaita watu ila al-ifafi, kuja katika tabia ya kujikinga na machafu ya zinaa. Inawaita watu kuingia katika kujiepusha na mambo ya zina. Wa himayatul a'radi, na pia sura imekuja kulinda heshima za watu. Watu wanalinganiwa kwenye sura hii wajizuie na mambo machafu ya zinaa, lakini pia wa himayatul a'radi inakuja pia kuhimiza watu kukinga au kuhami, kulinda heshima za waja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Suratun, hii ni sura ambayo anzalnaha, tumeiteremsha sura hii, wa faradhnaha, na tukafaradhisha kufanyiwa kazi kila kilichomo. Si kwamba imeteremshwa isomwe tu, la. Na si lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba ameiteremsha wa faradhnaha na amefaradhisha hukumu lazima zifatwe, kwamba labda ni sura hii nyingine zisifatwe. Hapana, imetiliwa tu taukidi zaidi kwa sababu kuna sura zinakuwa zina umuhimu zaidi, na ndiyo maana baadhi ya maulamaa wakasema mwanamme yoyote na mwanamke yoyote, basi kabla ya kuingia kwenye suala la ndoa walitakiwa wawe wamezisoma hizi sura, Suratun Nisa na suratu hii, Suratun Nur. Walitakiwa watu wazisome, wazijue, ndio waingie kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo wafaradhnaha, tumefaradhisha faradhi mbalimbali katika sura hii, manake lazima zifatwe. Wa anzalna fiha, na pia tukateremsha ndani ya sura hii ayati bayinati, dalili, miujiza, bayinatin, ambayo yako wazi kabisa, yanayoonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ya kufanywa hayo, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka. Suratun anzalnaha, sura hii tumeiteremsha, wa faradhnaha, na tukafaradhisha katika sura hii faradhi mbalimbali lazima zifatwe. Wa anzalna fiha, na tumeteremsha katika sura hiyo ayatin bayinati, miujiza, dalili zilizokuwa wazi kabisa, la'allakum tadhakkaruna, ili mupate kukumbuka. Anasema hadhihi sura, sura hii anzalnaha, tumeiteremsha, wa aujabna al'amala, na tukawajibisha kufanyia kazi, biahkamiha, hukumu zake lazima zifanyiwe kazi. Wa anzalna fiha, na tumeteremsha katika sura hiyo ayati bayinati, dalili, miujiza yaliyokuwa wazi kabisa. Rajaa, tukitaraji, antatadhakkaru, kwamba mkumbuke, ma fiha, muyakumbuke yaliyomo humo, min alahkami, katika hukumu mbalimbali, fatamalu bihi, ili muzifanyie kazi. Hadhihi sura, sura hii anzalnaha, tumeiteremsha, wa aujabna alamala biahkamiha, na tukawajibisha kufanyiwa kazi hukumu zake. Kutakuwa na hukumu humu zimewajibishwa, lazima zifanyiwe kazi. Wa anzalna fiha ayatin, na tumeteremsha ndani yake aya, miujiza, dalili, bayinatin, zenye kubainisha mambo, kila kitu, halali haram ni nini. Yote hiyo rajaan, kwa kutaraji, antatadhakkaru, mukumbuke, ma fiha, muyakumbuke yaliyomo humo, min alahkami, katika hukumu, mukishazikumbuka, fatamalu bihi, ili muzifanyie kazi hukumu hizo. Hukumu inaanza, anasema azaniyatu, mzinifu wa kike, Wazani, na mzinifu wa kiume, mkiwakamata kwa ushahidi ambao hawa ni bakra, ni mabikira, ni hawajawahi kuoa wala kuolewa, mkawakamata kwa ushahidi kamili, basi fajlidu kulla wahidi, mpigeni fimbo kila mmoja, miata jadda, kulla wahidin minhuma, kila mmoja katika wawili hao apigwe miata jadda, bakora 100 au mijeledi 100. Tena wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni kwa wawili hao raafa, huruma, napowapiga msihurumie. Wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni kwa wawili hao raafatun, huruma, fi dinillahi, katika kutekeleza sheria ya Allah hiyo. Lakini in kuntum tu'minuna billahi, ikiwa mnamuamini Allah, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Hakuna huruma tena. Wakati wa kuchapwa hizo fimbo, waliyashhad adhabahuma, washuhudie adhabu yao hiyo, taifatun minal mu'minina, kundi katika waumini. Manake wachapwe mbele za watu. Sanyu Waislamu, kundi zima washuhudie wakihukumiwa. Lengo na madhumuni kwanza kulitangaza jambo lao, lakini lengo la pili iwe ni onyo kwa wengine, wakiona kwamba da fulani kachezea, basi wengine watakuwa watakatazika. Azaniyatu, mzinifu wa kike, wazani, na mzinifu wa kiume. Kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kumtaja mwanamke kwenye zina, kamtaja mwanamke. Kwa nini alafu akataja mwanamume kwenye zina? Kwa sababu wanawake ndiyo visababishi wakubwa wa mambo ya zina. Ndio maana Allah kawataja wanawake azaniyatu. Wanawake kwenye zinaa ndiyo visababishaji wakubwa, wanasababisha ni wanawake. Lakini ukenda kwenye hukumu ya wizi, Allah hakusema asariqatu wasariqu, kasema asariqu wasariqatu, katajwa mwanamme, mwizi wa kiume na mwizi wa kike. Kwenye wizi wanaume ndiyo balaa. Kwa hiyo azani, azaniyatu wazani, mzinifu wa kike, wazani na mzinifu wa kiume, ambao hawajawahi kuoa wala kuolewa, wakikamatwa kwa ushahidi kamili, fajlidu, wapigeni, kulla wahidin minhuma, kila mmoja katika wawili hao, miata jalda, watapigwa fimbo 100. Tena wala taakhudhukum bihima, wala isije ikakuchukueni au ikakupateni kwa wawili hao raafatun, huruma, msihurumie wakati wa kuchapa. Fi dini llahi, katika sheria ya Allah hiyo. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi mnamuamini kweli Allah, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Hakuna huruma tena. Waliyashhada adhabahuma, washuhudie adhabu yao hiyo, taifatun minal mu'minina, kundi katika waumini. Kwa hiyo aya inatuonyeshea kwamba mzinifu ambaye hajaoa na hajaolewa anatakiwa apigwe fimbo 100. Aya imetaja adhabu mbili, fimbo 100, na adhabu ya pili lazima washuhudiwe na watu. Maana nao ni adhabu hiyo, kwamba watu wote wewe wakuone, du, jamaa yule pale kozi, na hakuna huruma katika kutekeleza hiyo. Kwenye hadithi kuna adabu nyingine ya tatu, na kwenye hadithi Mtume sallama ameongeza adabu ya tatu kwamba wakishachapwa wanahamishwa katika mji wao. Kuna taghribi sana, anahamishwa kwa mwaka mmoja.
Kwa mfano pale Madina Mtume sallama ilikuwa akimchapa pale Madina, basi huyu atapelekwa Maka, mwingine atapelekwa pahala pengine. Kama sie kwetu hapa wanahamishwa, anaweza akapeleka mmoja Pemba, mmoja akaachwa akapelekwa sijui Bongo sijui wapi. Lakini kuna baada ya kuchapwa watakiwa watenganishwe, wakae mbalimbali kwa muda wa mwaka mzima wasionane. Tuko pamoja eh? Haya, anasema azaniatu wazani, mzinifu wa kike na wa kiume, albikrani, ambao ni bikira. Na tuelewane, bikira kisheria si kiurfu, sio kiurfu. Maana sisi kiurfu kiambiwa bikira yule ambaye hajaingiliwa, au sio? Tunavyojua sisi hapa haizungumzii bikira kwa maana hiyo. Hapa bikira maanake yule ambaye hajawahi kuoa au kuolewa. Basi mkiwakamata, fajilidu kulla wahidin minhuma, wapigeni kila mmoja katika wawili hao miata jalda, fimbo 100. Wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni kwa wawili hao rika, huruma, rika upole, sifanye upole wa rahma na huruma, hakuna huruma. Bihaithu, katika hali ambayo la tukimuna alaihima alhadda, yani mukawa na huruma mpaka ikakupelekeni la tukimuna alaihima alhadda, ya kutokuwasimamishia adabu yao, au tukhafifunahu, au mukasimamisha adhabu lakini mukaipunguza punguza, mukawafanyia takhfifu anhuma, wawili hao, hakuna hicho kitu. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi kweli mwamuamini Allah, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho. Waliyahdhuru iqamata alhaddi, na pahudhurie katika kusimamishwa adabu hiyo, alaihi, majuu yao, jamuun min almu'minina, kundi la Waislamu wahudhurie pale. Kwa lengo gani? Imaanan fi tashhir, kwa kumaanisha ushuhurishaji wa jambo, bihima, kwa wile hao washuhurike, lakini waradaan lahuma, na iwe ni kemeo kwa wawili hao, walighairihima, na kwa wasiokuwa wao. Azaniatu wazani, mzinifu wa kike na wa kiume, albikrani, ambao ni bikira, kwa maana hawaje kuoa wala kuolewa, fajilidu kulla wahidin minhuma, wapigeni kila mmoja katika wawili hao miata jadda, fimbo 100. Wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni kwa wawili hao rika, huruma, upole, sawa eh? Rika isikuchukueni kuwafanyia upole wa rahma na huruma, bihaithu, katika hali ambayo la tuqimuna alaihim alhadda, yani mukaacha kuwasimamishia adabu, msiwe na huruma hiyo. Au tukhafifunahu anhuma, au mukawafanyia takhfifu, hakuna huruma za kufanya hivyo. Lakini in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mwamuamini Allah na siku ya mwisho. Waliyahdhuru ikamata alhaddi, na wahudhurie katika kusimamishiwa adabu hiyo, alaihi, majuu yao, jamu min almu'minina, kundi la Waislamu wawepo, imaanan fi tashhiri, ili imaanishe utangazikaji wa jambo lao, bihima, wawili hao, lakini waradaan lahuma, na kuwakemea, walighairihima, na wengine. Hii ndio adabu aliyoweka Allah, si kuwaweka miaka 50 wala miaka mingapi ndani ile haiondoshi tatizo. Haya, anasema walladhina, na wale ambao yarmuna almuhsanati, na meruka. Azani, mzinifu wa kiume, la yankihu, haowi, illa zaniyatan, isipokuwa mzinifu wa kike. Yani ile zinaa watu ikishakuwakaa weshazoea, basi mzinifu wa kiume humtafuta mzinifu mwenzake akaoa. Shehe hamtaki eh? Sasa siku moja akamtia aibu, akavaa majuba. Yeye anamtaka mzinifu mwenzake wavae visuruali, basi wanajisikia raha wenye wao. Au mushirikata, au atamtafuta mshirikina. Wazaniatu, na mzinifu wa kike vile vile, la yankihuha, haolewi illa zani, isipokuwa na mzinifu wa kiume. Humtafuta mzinifu mwenzake. Au mushrik, au mshirikina kabisa. Wa hurrima dhalika, imeharamishwa hilo. Lipi? Ismul ishara hapa inarudi wapi? Kuna khilafu za maulama, wengine wanairejesha dhalika kwenye zina. Wa hurrima zina, manake imeharamishwa nini? Zina ala almu'minina, kwa waumini. Wengine wanairejesha ishara kwenye nikaha, yani wa hurrima nikaha azani ala almu'minina, imeharamishwa ndoa ya wazinifu kwa waumini. Tufahamiana? Narudia, azani, mzinifu wa kiume, la yankihu, haowi, illa zaniyatan, isipokuwa mzinifu wa kike, au mushrikatan, au mshirikina kabisa. Kwa nini mzinifu na mshirikina kuna mnasaba gani? Kwa sababu huyu mwanamme ambaye ni mzinifu mpaka anazini, manake haamini na hakubali sheria ya Allah ya kuharamishiwa zina, ndio maana anazini. Kwa pamoja eh? Kwa hiyo atamtafuta mwenzake ambaye ana imani kama ya kwake, naye haamini kwamba kuna kukatazwa jambo hili. Kwa pamoja? Haya, mshirikina na mshirikina ndio hivyo hivyo, na yeye anakuwa na imani ya kutokukubaliana na sheria ya Allah, ya kutokumshirikisha. Yeye anaona halali kumshirikisha Allah. Kwa ina maana mshirikina na mzinifu kazi yao ni moja, wote wavunja sheria, wakataa amri za Allah. Kwa hapa imefananishwa katika kosa la uvunja sheria, kama alivyokuwa huyu ni mvunja sheria na mshirikina ndio hivyo hivyo mvunja sheria. Kwa hiyo huyu atamtafuta mvunja sheria mwenzake akiwa ni mzinifu au mshirikina. Tupo jamani? Hapa lazima tuende kidogo kidogo sana. Wazani wazaniatu, na mzinifu wa kike, na yeye la yankihuha, haolewi mwanamke huyo, illa zanin, isipokuwa na mzinifu wa kiume au mushrikun, au mshirikina vile vile. Wa hurrima dhalika, limeharamishwa hilo. Tumesema kuna khilafu za maulama eh? Wapo wanaorejesha kwenye nini? Zina. Wa hurrima dhalika, maanake imeharamishwa zina kwa waumini. Wengine wakaile wa hurrima dhalika, wakaidhalika kwenye nikaha, maanake imeharamishwa ndoa ya wazinifu kwa waumini. Kufahamiana? Kupitia tofauti hizi kuna khilafu za maulamaa kwamba je, wale waliofanya zinaa wafaa kuoana, hawafai kuoana? Waelewana? Kukapatikana misimamo hiyo miwili kwa mujibu wa hizi tafsiri mbili zilizopo. Wengine wakasema ndoa yao ni sahihi kabisa, inakubalika, wala si haramu kuoana, tendo lenyewe halifai, wale halifai la zinaa, lakini ndoa wao wataoana na halali, ndoa yao itafungika. Tuko pamoja eh? Na huu ni msimamo wa jamhuri ulama, Imam Shafi rahimahullah, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik. Narudia, Kuna khilafu baina ya maulama kwamba ndoa ya wazinifu inafungika, manake inakuwa sahihi. Kuna maulama akasema ndoa yao haikubaliki. Tuko pamoja? Kuna maulama akasema ndoa yao inakubalika. Wanaosema inakubalika si kwamba wanabariki ile zina, la, lakini wakioana ndoa yao inafanyaje? Inakuwa halali, imefungika. Huo msimamo wa kwamba ndoa inafungika ndio msimamo wa jamhur, Imam Shafi rahimahullah, Imam Maliki rahimahullah na Imam Abu Hanifa rahimahullah. Wanasema ndoa yao inafanyaje? Inafungika. Wao ushahidi wao wanairejesha hii ismul ishara kwenye nini? Kwenye zina. Hawairejeshi kwenye nini? Kwenye nikaha, kwa sababu katika lugha inasema ismul ishara au dhamiri siku zote inarudi katika madhkurin qarib, inarudi kwenye kile kilichotajwa ambacho kipo karibu. Twafahamiana? Twafahamiana kweli? Utasikilizana tu. Ikija dhamiri au ismul ishara, kawaida huwa inaashiria kitu si nyuma. Sasa je, inaashiria nyuma kwenye kitu gani? Sheria inasema inakuwa inarudi kuashiria kwenye kitu kilichokuwa karibu kutajwa, yaani kilichotajwa wapi? Karibu. Mpaka hapo tuko pamoja? Sasa ikiwa huo ndio msimamo kwamba dhamiri au ismul ishara inarejeshwa kwenye karibu madhkuri, kwenye kile kilichotajwa ambapo kipo karibu, kilichokuwa karibu hapa ni zina ndio iliyotajwa. Tuone sawa, tutizame. Au akasema azani, sawa, mzinifu wa kiume, la yankihu, haoi, illa zaniyata, isipokuwa nani? Mzinifu wa kike, au mushrikata, au nani? Mshirikina. Wazaniyatu, na mzinifu wa kike, la yankihu, nikahu haolewi na yeye, illa zanin au mushrik, isipokuwa na zani, mzinifu au mushrik. Tuko pamoja? Akasema wa hurrima dhalika, imeharamishwa hilo. Lipi la karibu hapo? Zani. Bado tarudia tena lililotajwa karibu, Azani, hapa ndio zina, La yankihu, hiyo nikahu imetajwa ndoa, Sawa. Illa zaniyata, imekuja kwa zina tena, Au mushrikata, sawa. Wazaniatu ni zina imetajwa, la yankihu nikahi imetajwa, sawa, Illa zani imetajwa nini? Zina au mushrik. Halafu wa hurrima dhalika, lililokuwa nyuma hapo ni zani. Ndio wakasema kwamba wa hurrima dhalika ni hurrima zina, sio hurrima nikaha. Iliyoharamishwa ni nini? Ni zina. Waelewana? Wakairejesha ismul ishara kwenye zani, sio kwenye nikaha, kwa sababu nikaha iko nyuma. Kama nifahamu, tuko pamoja? Lakini pia kukapatikana khilafu nyingine, wakasema kwamba sawa, tunakubali kwamba kabla ya kwenda huko, kukapatikana khilafu nyingine kwamba kwani hii aya imekuja katika mjo gani? Imekuja katika mauridi taharimi au mauridi dhammi? Imekuja katika mapito ya kuharamisha au imekuja katika mapito ya kuponda? Sio kuponda kitu, Kuponda manake tunafahamana kinyume cha kusifia, kuponda, Hii aya imekuja kwa mapito yepi? Imekuja kwa mapito ya kuharamisha au imekuja mapito ya kuponda jambo, kuonyesha ubaya wa jambo tu, si kuhalalisha na kuharamisha? Pia kukapatikana khilafu. Wale waliosema kwamba hapa hapaharamishwi ndoa, wakasema aya haikupita mapito ya kuharamisha, imepita mapito ya kudhambi, ya kuponda kitu.
Kwa sababu hii la sio la nahia, eh? Mupo? Hampo. Hii sio la nahia. La nahia inafanya kazi ya jazmu, sio? La yankihu, hii imekuja kwa dhumma, la ni la nafi, haowi, sio usio asiowe. Waelewana? Na ingekuwa la hii ni nahia, lazima na kitendo ni nakaha ingepata jini, ingekuwa majzum. Sio mu'talatul akhir kitendo nakaha, eh? Ni kitendo sahihul akhir. Tuko pamoja au niko peke yangu? La yankihu, yankihu ni fi'lu mudhari'in marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wal jawazimi wa alamatu rafi dhammatun dhahira fi akhirih li'annahu fi'lu alladhi lam yattasil bi akhirih. Kwa ina maana si katazo lililokuja, imekuja nafi, kukanusha kwamba hafanyi huyu mtu hichi kitu, yaani kupenda kwamba jamaa hawa kutokana na walivyotopea na kupenda jambo lao hafanyi vingine la kumtafuta mwenziwe, vile vile haona raha mwenyewe. Elewana? Wao wakasema kwamba imepita mapito ya dhambi, sio litahrimi. Hiyo hoja ya pili, eh? Wale waliosema kwamba wanairejesha pale kilichoharamishwa ni nini? Ni zina, sio nikaha. Tuko pamoja? Lakini na wale wengine waliosema, Ahmad bin Hanbali rahimahullah, yeye anasema ndoa haikubaliki. Wafahamiana? Wao waliokataa ndoa kukubalika wameirejesha ismul ishara kwenye baid, lakini pia yakubalika. Kuna wakati yaweza rudi dhamiri ya ismul ishara, yaweza rudi mbali pia, ipo imekuja hiyo, ingawa si kawaida, lakini yawezekana dhamiri au ismul ishara ikarudi nyuma baidi kuliko karibu, pia yaja wakati mwingine. Na hii imekuja kwenye Qur'ani katika suratu Al-Fath kama sikosei, Allah aliposema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, kwenye ile aya pili ya 9, lituminu billahi wa rasulihi watuazziruhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukuratan wa asila. Anasema Allah, hakika sisi arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, tumekutuma Muhammadi ili wewe uwe shahidi wao na uwabashirie mema na uwaonye. Lengo nini? Litu'minu billah, ili mumuamini nani? Wa rasulihi, na nani hapa? Allah na mtume. Nani katajwa mwanzo? Allah, eh? Mtume katajwa mwishoni, eh? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Hii yarudi wapi dhamiri? Karibu, ili mumheshimu mtume, sawa, eh? Litu aziruhu, ili mumtukuze mtume, watuwakiruhu, na mumuheshimu mtume, watusabihuhu, na mumsabihi mtume. Mtume asabihiwa, sema subhana Muhammad. Sasa watusabihuhu, hizi dhamiri zote zimerudi karibu, lakini watusabihuhu itarudi kule kwamba msabihiwa hapa ni Allah, sasa si mtume. Imerudi dhamiri mbali tayari, eh? Kwa wakasema upo uwezekano wa kurudi mbali, ndio maana wakarisha hapa zina ba nini nikaha ndio ilo haramishwa. Upo mpaka hapo. Hiyo ni khilafu ulama. Na waliosema kwamba ndoa inakuwa sahihi wana ushahidi wao mwingi. Kwanza wakaja kutumia wakasema tendo la zinaa halimo katika mawanii wala kwenye nguzo za nikaha. Nikaha ina nguzo zake na ina masharti yake, hili halimo.
Arkanu nikaha si nne, hii haimo kwamba lazima kupatikane nani? Zaujani, si ndio? Apatikane mke na nani? Na mume. Tuko pamoja? Ambao wameepukana na mawani. Huyu hajapitiliza, hajazidisha wake zaidi ya wanne, na huyu mwanamke hayuko kwenye nini? Hayuko kwenye ndoa, wala hana eda ya nani? Ya kupatikane zaujani. Halafu kupatikane pili nini? Asigha, kupatikane maneno. Sigha ni ile ijabu na kabuli na kuozesha, nimekubali. Hiyo nguzo ya ngapi? Ya pili. Lakini kupatikane walii, tatu, na shahidani. Maanake vikipatikana hivyo ndoa imefanyaje? Sasa hawa vitakuwa hazipatikani hizo, tuelewana? Lakini pia wakatumia ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuna sahaba mmoja radhiallahu anhu, nimemsahau jina, alikwenda kwa Mtume. Ni hadithi nataka mshaye kuisoma na nyinyi. Alikwenda kwa Mtume kulalamika, Nabii Rasulullah, inna zaujati la taruddu yadu lamis, mke wangu haragalambea maji mara moja, yani harudishi mkono wa mtu, yani ukimgusa twende anafata. Manake mke wake mzinifu kwa ufupi. Mtume akamwambia talikha, muache. Akamwambia la asbira ya Rasul, siwezi kuvumilia kumkosa. Na ikumbuka ile hadithi eh? Akamwambia vipi? Toka kaa naye. Madhali huwezi vipi? Kwa nini amruhusu kukaa naye wakati ule mzinifu? Kuna ndoa? Unafahamu? Alimwambia muache. Akamwambia siwezi kumkosa, nikija nikimuacha atakuja kwenda nitakuja kuning'inia madirishani nje nihazirike. Ndio, basi kaa naye. Manake endelea nini? Nikaa na ndoa. Manake ndoa imfanyaje? Na ipo. Lakini ukiacha hiyo, kuna hadithi moja, kuna kijana mmoja alikwenda kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, alikuwa na ndugu yake kama hivi, alikuwa mzinifu, alikuwa mzinifu, lakini akafika pahala akaposwa. Alipoposwa watu wataka kuwaozesha na wale waliofanya uzinaa akataka kuozesha watu wakaanza kusema sana, nataka kuozesha bwana wazinifu na hivi na hivi, watu wamesema sana. Ibn Abbas alimwambia radhiallahu anhu, alimwambia nenda kamuozeshe, kama kuna dhambi na bebanie. Tutakuja kuiona hii inshallah tukifika kama mambo ya nikaha kwenye fiqh sunna ipo. Allah tu atupe uhai na uzima. Lakini pia kuna riwaya athar pia zilizokuja za Saidi na Umar, na yeye vile vile kuna watu ambao walikuja wakataka kuzua kuozesha, akaambia waozesheni kwa pamoja. Kwa hiyo wakaona kwamba ndoa inafanyaje? Inasihi. Na kusema inasihi manake si kubariki tendo la nini, kwamba zina wamekubali kuzini, la. Lakini pia hata na aya imekuja kuthibitisha hilo, wakatumia ushahidi wa aya kwamba alkhabithatu alkhabithina, khabithi wa kike wa makhabithi wenzi wao. Sasa shekhe, wewe kushachukua mzigo kushauharibu, alafu uache ukachukue mzigo mzuri, alafu hajachukua nani? Hajachukue shehe huo. Si dhulma hiyo? Uchukue mwenyewe maiti yako ukatengeneze. Manake wasiwasi ukutane. Huyu akienda kuchukuliwa na shehe na ustadhi shehe, au utasema kwamba ni haramu kuolewa kiama. Fahamiana? Maana kutakuwa na mawili. Aidha useme hawa hawafai kuoa, huyu mwanamme hafai kuoa mpaka afe na huyu hafai.
Kuolewa. Elewana? Si kuoana wao haifai? Basi labda useme haifai kuoa yoyote, na ukitoa fatwa hiyo ni mafsada. Yaani huyu muharamishie kuoa mpaka kiyama, ataweza? Eti shekhe, ataweza? Au ukisema haramu kumuoa huyu tu aliyefanya naye zinaa, kwa hiyo aweza kwenda kutafuta mzigo mzuri, au sio? Ndio manake kwamba wewe umesema hawa waliofanya uchafu wao hawafai kuoana, huyu hafai kumuoa huyu wala huyu hafai kuoa, lakini huyu mwanamme aweza kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Tupo. Halafu na huyu aliyekushavurugwa na akatafute mwanamme, tufahamiana. Na bahati mbaya ndaanguka kwako shekhe ustadhi, ambao hujui jambo lile. Sasa siku hiyo mnakwenda safari, safari ya mwanzo unakwenda unakuta gari inakwenda speed, barabara kubwa ya nini flyover, unaanza kupata shaka, unasema du, sasa inakuwaje hii? Tupo ndoa inaanza mashaka, unakuwa hakuna kuaminiana tena, humwamini hata akikwambia mume wangu nenda chooni, unakwenda kusema unamfuata nyuma, manake ulikuta barabara flyover, lakini wewe wajuana, Yesu ndio aliyoijenga flyover mwenyewe. Sasa huyu akaenda akipewa mwingine ambaye hana lile, hakudhulumika huyu. Ndio maana Allah akasema alkhabithatu khabithi, wewe khabithi chukua khabithi mwenzio. Ukimwambia nenda kazini, asema huyo enda tafuta wanawake. Manake ajua siku mliokutana naye ulimuona tu ukamwita, asema huyo akaenda huko sana wakuta atawaita kama vile alivyoniita mimi. Wa hurrima dhalika lalmu'minin, limeharamishwa hilo. Lipi? Tumesema kuna khilafu. Imeharamishwa ndoa, wapo wanaosema hivyo kwa waumini, na wanasema imeharamishwa zina kwa nani? Kwa waumini. Hizo ni khilafu za nani? Za maulama. Wewe na mimi hupaswi kisheria na kielimu, tupo ukamkufurisha yule ambaye atapita mapito yote katika mapito haya, ila utakiwa ujue tu kwamba mapito yepi ndiyo sahihi zaidi. Haya. Na halafu hii aya wanasema sababu yake nuzuli, kulikuwa na sahaba akiitwa Abi Marthadi al-Ghanawi. Abi Marthadi al-Ghanawi, huyu bwana kabla ya kusilimu katika ujahil, vijana anasema alikuwa na demu wake akiitwa Anaq. Wafahamiana? Kabla hajasilimu yeye huko kwenye ujahilia alikuwa na demu wake wakifanya uchafu wa zinaa akiitwa Anaki. Sasa Abu Marthadi al-Ghanawi alipoingia kwenye Islam akahaji lakini zake Madina, yeye si mzinifu tena kwa sababu kwenye Uislamu Tuelewana jamani? Sasa kuna siku alitumwa kazi kule Maka, alipokwenda kutekeleza ile kazi akakumbana na nani? Na demu wake. Lakini demu hajasilimu, yeye hajasilimu yote mawili, hajasilimu. Hajasilimu zinaa wala hajasilimu nini. Jamaa alipomuona akaona da, buzi langu lile la siku nyingi limenipotea, leo limekuja. Demu kajipeleka, akataka waendelee na mambo yao, akamwambia mie si wa hayo bwana, mie Muislamu nishasilimu, hayo mambo kwenye dini yetu vipi? Hakuna. Akamwambia basi nioe, basi nioe, sisi hakuna zinaa, nioe, mimi nakupenda bwana. Akamwambia a, mpaka nende nikamuulize Mtume sana.
Ndio akaenda akauliza, ndio ikashuka hii azaniyatu azani la yankihu illa zani au mushrik. Kwa maana hajakufaa kwa sababu wewe si mzinifu tena, yeye bado ni nani? Ni mzinifu. Wafahamiana jamani? Kwa hiyo kwa ushahidi yote hii ndio maana jamhuri ulama wao wakasema kwamba tendo halikubaliki, lakini ndoa wao ndio hasa wafaa kufanyeje, kwa sababu masharti, nguzo na masharti inakuwa zimefanyaje za ndoa zimetimia. Nguzo nne si zipo? Na ndiyo maana kwa sababu zikikamilika zile nguzo ndoa huwa yakubalika. Kwani kwa mfano jamani, watu walikuwa hata si Waislamu, si nini, Manasara tuseme, tunasema Wakristo kwa lugha iliyozoeleka, si ndio? Kwani wakioana kwenye dini yao huko ya Kikristo, halafu wakisilimu wafungishwa ndoa mpya? Tuelewana? Kwa nini haifungi? Maanake ndoa yao Uislamu inaikubali. Tufahamiana? Kwa nini Uislamu uikubali? Kwa sababu nguzo zimepatikana. Nguzo tumesema wapatikane mwanamke na mwanamume, si walipatikana? Kupatikane wali, si wanapata wali wao, anakuwa yupo kanisani anakwenda, yupo. Ijabu na kaburi zapatikana, bwana umekubali kumwoa, nimekubali, si wanaulizana? Mashahidi si wanakuwepo? Mshanifahamu? Ndio maana hata kama wamefunga ndoa kule kwa dini yao, wakisilimu wakija huku hatuwafungishi ndoa mpya. Lakini inajulikana wazi kwamba wenzetu ndoa zao lazima zianze na zinaa. Uongo kweli? Wao lazima kwanza, kwa sababu kwao hakuna talaka. Hakuna nini? Hakuna talaka, kuna kuasiana tu. Kwa hiyo wenyewe wako bikea sana dini yao, wanake mpaka mtu aingie kwenye ndoa ajiridhishe, kwa sababu akija akiingia hatoki tena. Sasa kujiridhisha kunakuwa kuna kupimana tabia kwao, si mnajua hilo? Kwanza wanazoeana, manake wanakaa pamoja wakafanya ya kufanya miaka 4 mpaka weshazaa watoto 5 6, ndio pengine waje wafunge nini ndoa. Unakuja kuta mtoto akwambia mimi ndoa ya babangu na mamangu Arusha naikumbuka, nilishiriki. Kwa maana asilimia kubwa wanazini kwanza. Wafahamiana? Lakini pamoja na watu wakishaoana wakija huku, madhali walioana, ndoa haivunjwi. Tupo pamoja? Hii leo tumepita kwa ufupi tu, lakini tutakuja kuyaona hayo zaidi tukipita kwenye fikihi, kwenye fiqh sunna, tukifika kwenye mlango wa ndoa. Kule watakuwa wametanua zaidi na wameweka na ushahidi wa huku na huku na huku na huku. Kwa sasa nataka ujue hili jambo lina nini? Khilaful ulama. Naam. Anasema litafdhi'i zina, kwa sababu ya laana ya zina. Litafdhi'i zina, kwa sababu ya laana au ubaya wa zina. Dhakara Allahu, Allah ametaja anna alladhi i'tadahu, kwamba yule aliyezoea jambo hilo, la yarghabu, hapendi fi zawaji, kuoa, illa min zaniyatin, isipokuwa kwa mzinifu mwenzake. Elewana? Isipokuwa kwa nani? Kwa mzinifu. Hapendi, ila anapata, hataki. Ukimwambia bwana kuna ukhty pale, mambo ya ukhty ajua anakuja kumpa shida, anakuja nipiga mawaidha, nizuie na yangu bwana huyo. Tukishaoana tena atanitia kamba, manake mawaidha mengi, usende hivi, usifanye hivi. Ataka mwenziwe iwe wako huru, twende ngoma leo, anakwenda tukapate bangi kidogo akavute, tukapate hicho akafanye pamoja, tena akamtafishie antie kamtie kamba wa nini? Ndio ile kwamba imekuja kwa mapito gani dhambi eh? Anasema Dhakara Allahu, ametaja Allah, anna alladhi itadahu, kwamba yule aliyezoea zina, la yarghabu, hapendi, fi zawaji, kuoa, illa min zaniyatin mithlihi, isipokuwa kwa mzinifu kama yeye, au mushrika au mshirikina kabisa. La tatawaka zina, yule ambaye hajikingi na zina, ma adami jawazi nikahuha, pamoja na kwamba inafaa kumuoa, lakini ndio anapenda. Unaona balaa eh? Si kwamba ndio haramu kumuoa, inafaa, lakini ndio mwenyewe apenda zaidi pale, kwa sababu si ndio jambo lake analolipenda. Walati itadati, na mwanamke aliyezoea zina, la targhabu, naye hapendi, fi zawaji, kuolewa, illa min zani, isipokuwa naye anapenda aolewe na mzinifu wa kiume, mithliha, kama yeye, au mushriki au mshirikina kabisa, ambaye la yatawakahu, ambaye hajikingi na mambo ya zinaa, ma hurmati zawajiha minhu, pamoja na kwamba kulikuwa kuna uharamu yeye wa kuolewa na yeye. Wa hurrima nikaha zani. Shekhe huyu yeye karejesha kule kwenye dhamiri kwenye nini? Kwenye nikaha eh? Anasema wa hurrima nikaha zania, imeharamishwa kumuoa mzinifu wa kike, wa nikahu zani, na kuolewa na mzinifu wa kiume, ala almu'minina. Yeye mfasiri wa sherehe yetu pita kairejesha dhamiri nini, ismul ishara kwenye nini? Wa hurrima zina, wa hurrima nikaha. Anasema litafdhi'i zina, kwa sababu ya ubaya na laana ya zina. Dhakara Allahu, ametaja Allah, anna alladhi i'tadahu, kwamba hakika yule aliyezoea hilo jambo, mwanamme ambaye kazoea zina, la yarghabu fi, hapendi azawaja, kuoa, illa min zaniyatin mithlihi, isipokuwa kwa mzinifu kama yeye ndo anapenda, au mushrika. La tatawaka zina, ambaye hajiepushi kabisa na zina. Maadami jawazi nikahuha, pamoja na kwamba maadami jawazi, pamoja na kwamba haijuzu nikahu kumuoa yeye, huyu hakubali kuoa eh? Tuelewana kwanza. Huyu mfasiri wa shekhe hii, yeye imani yake ni kurejesha kwenye nini? Nikaha. Wanasema katika kufasiri, anasema yeye mzinifu wa kiume haowi ila aliyekushazoea, ila mzinifu wa kike kama yeye au mshirikina ambaye la tatawaka zina, hajiepushi na zina, ndio yeye anakwenda kuoa. Tena aenda kuoa maadami jawazi nikahiha, pamoja na kwamba haijuzu kufanyeje, yeye anakwenda kuoa hivyo hivyo. Walati, na mwanamke ambaye i'tadati zina, ambaye kazoea zina na yeye, la targhabu fi zawaji, naye hapendi kuolewa illa min zani mithliha, isipokuwa na mzinifu wa kiume kama yeye, au mushriku au mshirikina. La yatawakahu, ambaye hajikiepushi na zina. Ma hurmati zawajuha minhu, pamoja na kwamba kuna uharamu wa kuolewa na huyo. Wa hurrima nikaha zaniyatu, anasema imeharamishwa kumuoa mzinifu wa kike, wa nikahu zani, na ndoa ya mzinifu wa kike wa kiume, ala almu'minina, kwa nani? Kwa waumini. Sawa jamani, inshallah muda ushaenda, kuwekeni hapo, wallahu a'lam. Kuna swali? Naam. Aha. Ongeza sauti kidogo, sheikh, sikusikii vizuri. Naam. Usi?
Yaani hakuna mtu aweza kuingilia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima hukumu ifanyeje? Ipitishwe. Kwa hiyo kusema kwamba sisi msituhamishe, au sio? Lazima mtu ahamishwe. Sawa eh? Lakini wakishahamishwa wale, hakuna khilafu ya alimu waliosema hawafai kufanyaje? Kuoana. Wanaoana, hata Mtume sallama aliwaozesha. Kule hakuna khilafu kule. Hakuna nini? Mtume sallam wale ambao walizini halafu wakahukumiwa baada ya hukumu, hakuna alimu aliyekataa. Manake pale wanaitwa tayari wale weshatubia. Tunaelewana eh? Hii khilafu ilizungumzwa hapa sio kwa hao ambao wamezini wakapelekwa mahakamani, weshahukumiwa, weshahamishwa, baada ya mwaka mmoja wale wanaoana. Hii haina khilafu hii. Tupo eh? Sasa wakisema sisi atuozesheni tu kabla, au sasa na kusema sisi msitupige bakoramia tuozesheni. Lazima ile hukumu ifanyeje? Ipitishwe. Baada ya kupitishwa ndio kupitia kitu gani? Cha ndoa. Na hasa ndiyo sheria itakavyo. Sheria sasa inataka hivyo kwamba wakishazini tupo wahukumiwe, halafu baada ya hukumu ndio watafanyaje? Wataoana. Kwa sababu hukumu ikipitishwa inafuta lile kosa, lile kosa halipo tena, wala wanakuwa si wazinifu tena, wala akhera hawendi hukumiwa tena kwa kosa lile. Tufahamiana? Kwa sababu ile hadi yao inakuwa ni hadi ya kufuta lile kosa. Kwa wale wakishahukumiwa, weshachapwa fimbo 100 kila mmoja, keshahamishwa kuhamishwa baada ya mwaka, wale wanaoana. Hii khilafu iko kwa wale ambao hawajapitishiwa nini? Hukumu. Kwamba je, washafanya zinaa na hukumu vipi? Haijapita. Vipi hawa? Tuko pamoja eh? Wengine wakasema ndoa haifanyeje? Haikubaliki. Ndio maana tukasema je, kama haikubaliki itakubalika kwenda kuoa mtu mwingine? Tupo? Huyu haikubaliki kuolewa na huyu, si ndio? Itakubalika kwenda kuoa ile ile, itakubalika kwingine kwa mtu mwingine. Au manake hawa tuambie wao kiama hapatakuwa na nini na ndoa kwao mpaka siku isimamishwe nini hukumu, na itasimamishwa lini? Tuelewana? Kwa mfano kama kwetu sema mpaka isimamishwe nini hukumu, itasimamishwa lini? Hatuna hiyo hukumu kwetu, maanake haifanyi kazi, au sio? Mpaka siku itakaposimama Daulatul Islamia ikahukumu hivyo. Mwaka gani? Tufahamiana? Ndiyo maana wanasheria, kwa sababu dalili za sheria ziko nyingi, wakatumia dalili nyingine. Kuna sadi dharia, kuzuia nini janga. Iko dalili ya sadi dharia, kuzuia nini janga, kwamba ikionekanwa hili jambo litaleta tatizo, basi jambo hilo linafanyaje? Linaondolewa. Wanasema adhararu yuzalu, kanuni sema madhara hufanyaje? Huondolewa. Tena kanuni nyingine ikasema bikadri imkani, kwa mujibu inavyowezekana. Wewe ukisema haya, wewe bwana haramu kuoa na huyu haramu kuolewa, manake hawa shekhe madhali wanakula na wana nini, miili yao inahitaji kutaka lile jambo, sio pamoja eh? Shekhe hawatazuilika, wataingia lazima kwenye nini? Kwenye zinaa. Wote uwaharamishie wazinifu, haifai kuoa, au sio? Hapatatosha hapa duniani, watazini kwa inda, maana miili yao inahitaji lile jambo. Kwa hiyo kuwahalalishia wakaoana, wakapata pahala pa kuondoa nini matamanio, na adabu ikawa pengine kama ndio ishapigwa haijapigwa, kutakuwa na mapungufu. Sasa wangu tuko pamoja? Wallahu a'lam. Naam.
Ya kufahamu wanafunga kwa jina la baba. Wao wafunge kwa jina la baba, wafunge kwa jina, wakifunga la babu, madhari wamefunga ndoa yao kidini yao, na yale masharti yamepatikana kwamba si siri na hawafanyi siri, wanafanya kanisani na watu wapo, mashahidi wanashuhudia, tupo na walii wa ndoa anakuwa yupo, kabuli na nini, sigha inapatikana, ijabu na kabuli. Ndoa yao tunasema ni sahihi, hatuifungui wakisilimu. Tunafahamiana? Huko wafunge kwa jina la baba, la bwana, la bibi, la babu, hilo si halitushughulishi. Madhali walioana, ikiwa bado wako kwenye kupimana, walikuwa wanapimana tabia, ndo hakuja kuwa na ndoa. Tupo Sheikh Habibu? Wallahu a'lam. Naam. Hiyo pia ina khilafu. Wapo waliosema ndoa inasihi, tupo na wapo waliosema si vizuri, lakini si kwamba inasihi, si kwamba haisihi. Kwa pamoja. Wapo waliosema ndoa inafanyaje? Inasihi, wala hakuna karaha yoyote. Wanaosema hivi hawabariki lile tendo, tufahamiane uzuri eh? Yaani wanazungumzia ile ndoa kufungika na kuto kufungika, kwamba inafungika haifungiki. Wapo waliosema ndoa ile inafungika na wala hakuna chochote kinachokuwa makuruhu, na wengine wakasema sawa, yafungika lakini ni makuruhu. Tupo eh? Kwa nini yafungika? Waliosema yafungika, kipengele chako pale pale kwamba hichi si katika mawani ya kuolewa yule, kwa sababu ile mimba alionayo haina eda. Ile mimba alionayo haina nini? Haina eda, si haina mtu au ana eda ya nani? Hajaachwa hapo kama kaachwa na mume akaachwa na mimba. Tutafahamiana? Mtu kenda kachupuka huko kabebeshwa mzigo, huo mzigo hauna mwenyewe, mwenyewe ni yeye. Kwa hiyo huyu hana eda. Ingekuwa iko kwenye eda, ndoa haifungiki katika eda, lakini huyu hana eda. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wakasema kwa kuwa hana eda, basi nguzo zile zikipatikana ndoa inasihi, na zapatikana. Si atakuwa kapatikana mke na mume, hijabu na kabuli si inapatikana? Tupo eh? Si walisi alikuwepo, mashahidi si walikuwepo, basi ndoa imefungika. Tupo eh? Ila wakasema kwamba si vizuri kwa sababu kuna vitu ambavyo si vizuri vitapatikana, na hii ndio kauli iliyokuwa kidogo raji, kwamba ndoa itafungika lakini hakutakuwa na salaha, manake kutapatikana mafsada. Mafsada gani? Kwamba kuna hadithi ya Mtume sallam inasema la yahillu lirajulin an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, au kama kala Rasulullah. Mtume anasema si halali kwa mwanamme kumwaga maji yake kwenye mmea si wake. Si halali mwanamme kumwaga maji yake kwenye mmea si wake. Mmea ndio ile mimba. Yaonekana ule mmea kumbe ukimwagiwa maji wanenepa, kwa mujibu wa hadithi. Ndio maana yale maneno ya mitaani watu husema nakwenda kutia jino leo, nenda tia pua, wao wanasema hivyo. Kumbe kuna maji yakimwagiwa mle na kuna. Kwa hiyo nasema kwa kuwa ule mmea hata kama yeye ndio kauingiza, lakini kisheria ule si wake. Si ndio? Kidini ile si wake. Sawa mpaka hapo. Sasa kwa kuwa si wake, halafu yeye akaenda akaoa, wakafanya tendo, manake atamwagilia mmea si nini? Si wake, si halali. Si halali ndoa. Kinachokatazwa hapa ni nini? Lile tendo akilifanya atamwaga maji kwenye mmea ambao si wake. Tupo eh? Ndio maana wakasema katika kulizuia hilo sadu dharia, Basi hawa wasubiri mpaka afanyeje? Ajifungue ili ule mmea utoke. Akija akimwagilia yake maji, hakuna mmea wa mtu. Lakini ila nyingine wakasema akifanya lile tendo pia kutapatikana ikhtilatul haqi ma'al batil, kutapatikana uchanganyikaji wa haki na nini na batili. Maanake ule uliomo ni batili, si ndio? Yale maji yeye atakayoyamwaga wakati keshakuwa mkewe, yatakuwa yale maji ni nini? Ni halali. Yale maji halali atayamwaga kuchanganyika na maji gani? Batili. Wala talbisul haqa bil batil. Wakasema asubiriwe ajifungue ndo raha, wafanyeje? Ataoa. Tupo eh? Kwa nini? Kwa sababu ukimwambia au tumwambie hivi tukuozeshe, halafu hakuna kwenda mjini, waweza hilo? Ataweza? Wakati kesha kuwa mkeo umwambie bwana hakuna ruhusa kwenda mjini. Jamaa, mnanifahamu? Hilo si rahisi, wakati keshajua mkewe. Sasa ina maana ili kulizuia hakuna kuoa kwanza, maanake atajua bado si mke wangu ati pale utakuwa kuna udhibiti wa kwamba hakuna ruhusa ya kufanyaje, ya kwenda mjini, maana si mkewe. Lakini eti kushamuozesha alafu umwambie usende mjini, do yaani we paka shekhe unamwambia usile madagaa, yaona tena anayo anaweza kuyafikia hata yala tu. Sasa kuzuia hilo, tuambie kwanza hakuna ndoa mpaka wafanyeje, fungue. Lakini ile ndoa si kwamba haifungiki kweli, ndoa inafanyaje? Inafungika. Lakini kwa sababu ya kuja kuzuia lile, basi tuwazuie ili kusipatikana lile. Shehe wangu, wallahu a'lam. Jamani, hii masala hii katika masala kisheria au kifikihi ambazo imekwenda na khilafu nyingi za maulama, hakuna kuliko masala ya ndoa. Nikisema ndoa manake ikichanganyika na talaka na mengineyo. Kwa hiyo tunatakiwa tunapoyasoma tuyasome kwa isti'ab, sio ukadokoa kitu chup ukachukua tu kitu kidogo alafu wewe ukwenda nacho mtaani ukwenda ukakipeleka na pengine ukakufurisha watu huko, wewe ukaenda ukatengua ndoa za watu huko, wewe bwana hamna ndoa, kwenda tu kufungua ndoa za watu. Ni masala inahitajika kusomwa kwa upana zaidi, na ndio maana nimesema haya yote mimi sipendelei hivi nilivyosoma leo kusema kweli, kwa sababu nasoma peke yangu, ni hamyaoni haya mlioyaona hapa machache, au sio? Lakini uzuri tu tusome vitu na nyewe mwaviona kwenye nini, kwenye kitabu. Nikasema inshallah Allah atupe uhai na uzima, tutakuja kuona tukisoma kwenye fikhi sunna yetu. Nafikiri tukimaliza mlango tulionao tunaingia mlango wa nini, wa ndoa. Kwenye fikihi yatakuwa yamezungumzwa kwa upana zaidi, na kila msimamo na dalili zake. Itakuwa kazi ni yako wewe kuchagua kipi kilichokuwa kina mashiko zaidi ushike, na kipi ambacho unahisi mashiko yake si mazuri usikishike, lakini usimtukane aliyeshika, itakuwa huna adabu ya elimu. Mazali kuna ni khilafu mu'tabar. Na nini? Aha. Maiti hahukumiwi, kumhukumu maiti, maiti hahukumiwi, hakuna kwamba tuendelee kumpiga akiwa maiti eh? Allahu akbar. Wala sio ukaja ukaunganisha na kile kisa cha Imam Malik, alipigwa maiti, sio akatoa fatwa kupigwa maiti yule aliyokuwa alisingizia zina, aliganda. Tofauti, huyu hajaganda yeye, ile kwamba hakuna jinsi tupo eh. Ndio maana jamani, sote huwa napenda kusema kwamba sheria, tunaposoma sheria hii Islamic law, tuwe na akili uzuri sana, tuwe na utulivu.
Yaani sheria kawaida inakupa huku kitu, lakini kile kile inakunyang'anya upande. Leo naambiwa haramu kula mzoga, kwa nyuma huku inakupitishia, nakwambia ukiwa hajachukua bwana. Ndio tuko pamoja jamani, tuko pamoja. Ndio maana katika sheria kuna vitu viwili wanasema, kuna azima na kuna ruksa. Azima ndio ile usile mzoga haramu, ruksa kula kidogo, man turra ghaira bai fala ithma alayhi. Sheria iko hivyo. Sasa tunaposoma zile sheria lazima tusome kwa kumaliza kile kitu, tuangalie mbele na nyuma, kulia na kushoto. Pale hapakuwa na jinsi, kwa sababu yule ni maiti na yule kamkosha, kamtukana, kaganda mkono. Twafanyaje sasa? Tumkate mkono tukamzike na kipande cha mkono, au tumkekete nyama? Na yule ala hakupigwa maiti hivyo. Kwanza aliyopigwa pale sio maiti, alipigwa mtu mzima. Mimi nimesahau tu kuileta hii. Aliyopigwa si maiti kule hivyo, aliyepigwa ni mkoshaji mzima, hakupigwa maiti. Maiti ndio kasingiziwa, kazini sana huyu jamaa kaganda, ilibidi huyu achapwe huyu mtu mzima huyu hai huyu aliokuwa akikosha, hajahukumiwa maiti. Na kumaliza kweli, maana watu walimaliza kuvuta hautoki mkono, kumaliza ya 100 jamaa kaganduka huyo. Kwa ufupi, ikitokea na Saidina Ali kama sikosea, karamallahu wajha, anasema hakuna jambo ninalojisikia vibaya kuliko kumhukumu mtu hadi akafa kwenye hadi. Anasema najisikia vibaya kweli, kwa sababu ilikuwa hukumu yake si kufa eti tupo Lakini ikitokezea tena kafa njiani, shekhe anaachiwa. Na hiyo hadi pia jamani, si kwamba ndiyo 100 kwa sampuli hiyo 100, pia inategemea. Ndio nasema tena, unaweza ukaona saa nyingine, astaghfirullah, unaweza kuona kama si kama sheria fanya kama ujanja fulani. Si ujanja, ni ile kuangalia nini maslaha. Kuna wakati wa Mtume sallama, kuna kijana mmoja, imekuja hadithi sema Ruwaiji, Ruwaiji ni tasghiri ya rajul. Kuna kiruwaiji kilikwenda kufanya zinaa, ni kijitu kidogo kibovu, kikakamatwa na ushahidi ukapatikana. Pelekwa kwa Mtume, akaonekana huyu 100 hahimili, huyu kimpiga 100 hata 50 hazifiki anakufa huyu. Sawa eh? Kilichofanywa, ulichukuliwa tunasema kama karara au kitawi chenye chapo 100, kikafungwa pamoja, kapigwa nalo moja, ndio 100 ile ushakuwa. Pale sio huruma, unaangalia hali. Ndio nasema katika sheria ya hukumu na fatwa yakhtalifu ikhtilafi alhali wal ahsas wal bia, kwamba hukumu, tuko pamoja, hukumu au fatwa pia hainyooki hivi moja kwa moja, inatofautiana, inakhtalifiana kwa mujibu wa hali, mazingira, wakati na hata mtu mwenyewe. Yawezekana jambo lile lile, lakini huyu akafanyiwa hivi. Ndio ishathibiti kwamba Mtume kama kahukumiwa mtu kapigwa chapu 100 kweli, lakini zile moja mbili, zimetafuta dude moja lina 100, kumbwa nalo zuri, kwa sababu inaonekana kwamba huyu atakufa, ahimili. Na yule hukumu yake sikumuua eti. Sawa, hukumu yake huyu sikufa. Kwa hiyo inakuwa sheria kwa hiyo. Kwani kwa mfano jamani, kwa nini huyu hapa hapa eti mtu hajaoa hajaolewa anapigwa fimbo 100 eh? Haya, alioa au shaolewa mawe mpaka afe. Kwa nini huyu mawe, huyu bakora, na kosa lile lile? Tuko pamoja? Hawa wamefanya zina vile vile, mwanamke na mwanamume, huyu zina lakini adabu zao ni tofauti kwa kupitia nini? Ikhtilafu ashkhas, kwamba tofauti za watu, kwamba huyu sio huyu. Ndio maana nikasema mti na macho, sio ukachukua tu kitu ukakamata ukakimbia nacho, sema nishapata fimbo. Tunaposoma sheria tusome kwa utulivu, jazba tuweke nyuma, elimu tuweke wapi? Mbele. Tusije tukaeka jazba mbele, elimu nyuma, tutaharibu. Wallahu a'lam.
Bismillah. Au huko ndio na mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.